Wazazi wanarejea, protocol inaniambia kwamba kwa sasa baada ya utambulisho huo ni wakaribishe kamati nzima maandalizi tuweze kuwafahamu wako namna gani, wamejipanga vipi. Naomba DJ tafadhali nikaribishie mwenyekiti Mheshimiwa Sanga aniongoze.
For you, as long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a grenade for you. As long as you want me to. Penzi talipa ngojera, uba kama tanga segera, kwa viuno vya paikoko kutoka Manzase, picha twazi twanga kisera, posti insta wanga twakera, baada ya jali kimoko.
Tuanzie kwa best man, wape mikono maharusi, zunguka nyuma yao.
'Cause I just wanna let them know I'm African beauty.
Wape mikono maharusi, zunguka nyuma yao.
African beauty.
Wape mikono maharusi, zunguka nyuma yao.
African beauty. You are African beauty. African beauty. Round the world, girl, I got looking for you. I think I might just find you in Africa. Girl, you know the sound when I come around. Lost you in the crowd, girl, pick up your crown. Yeah. Do it now, do it, do it now. Do it now, do it, do it now. Penzi talipa ngojera, uba kama tanga segera, walioroga bakoko kutoka Mazate, picha twazi twanga kisera, posti insta wanga twakera, akajali kemoko. 'Cause I just wanna let you know. African beauty, African beauty, you are African beauty, bembea, nakupembea, African beauty. Oh, I just wanna see when I look into your eyes, turning you go wild and love, and you know it is up to me, the one that takes you high. Kimwili chumbani kila kona, penzi talipa ngojera, kama tanga segera, kwa viuno vya paikoko kutoka Manzase, picha twazi twanga kisera, posti insta wanga twakera, baada ya jali kimoko. 'Cause I just wanna let them know I'm African beauty. Oh, you are.
Waheshimiwa wageni wetu waliko mbele yenu, hao ndio wanakamati, ndio watendaji walioandaa shughuli kubwa siku leo. Hebu wapigieni makofi, wapeni raha kweli kweli. Wanakamati, kazi yenu iko vizuri. Wanakamati mmependeza, nami nalazimika kusema shikamoo kamati. Na kisha niwapongeze kwa kuniajiri, maana mmeniongezea ada za watoto. Hebu wapigieni makofi wanakamati. Hebu pungeni mikono juu kwa furaha namna hiyo wanakamati. Yeah, safi sana. Asante. Waheshimiwa wageni wetu walikwa, kamati ni kubwa na mambo yake ni makubwa kweli kweli. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Mheshimiwa Sanga aweze kutumika katika majukumu yasiyopungua matatu. Mheshimiwa, karibu.
Kama ilivyotangulia, naitwa Mr. Sanga. Nipende tu kuwakaribisha ndugu maharusi wetu Emmanuel na Atukuzwe. Huu ni usiku wenu, tunapenda kuwakaribisha sana pamoja na ndugu zenu waliowasindikiza, naombeni kuwakaribisha sana. Ndugu wazazi upande wa bwana harusi, ndugu wazazi upande wa bibi harusi, huu ni usiku wa vijana wenu. Tunapenda kuwakaribisha katika usiku huu tuweze kusherekea siku yao ya furaha ya ndugu Emmanuel na mke wake Atukuzwe. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kufika kwenu katika ukumbi huu. Tunaamini kabisa mmeacha shughuli zenu nyingi na mkaamua kujumuika na sisi. Kuna wakati mwingine mmechoka, leo mngekuwa mnapumzika, lakini mkaona ni muda mzuri wa kuweza kushirikiana na familia ya ndugu Sichone kuweza kuwapongeza na kusherehekea pamoja na vijana wao Atukuzwe Emmanuel na mke wake atukuzwe.
Fagilia mwenyekiti. Hello.
Ninaloweza nikasema kamati imejipanga vizuri sana. Kama mnavyoona, tuna vyakula vya kutosha, tuna vinywaji vya kutosha vya kila aina. Niombe sasa kuitambulisha kamati yangu. Nitaitambulisha kwa makundi. Kwanza kabisa naomba nimtangaze floor manager wa leo. Anaitwa Mr. Filimini Romano Chonde aka Mnyamwanga.
Mheshimiwa Chonde, mikono juu namna hiyo. Hello. Yeah. Thank you.
Nipende kukaribisha kamati ya vinywaji. Kamati ya vinywaji ikiongozwa na ndugu yangu anaitwa Edson Mbilinyi aka Semberu. Nipende kutambulisha kamati ya chakula ikiongozwa na kijana mdogo anajiita Damas Twewe. Popote ulipo naomba upunge mkono. Baada ya hapo naomba nitambulishe kamati ya usafiri ikiongozwa na ndugu Yudani Luvanda. Popote ulipo. Naomba nitangaze kamati ambayo imeshiriki kuhakikisha mnapata mziki na MC. Nafikiri huyu ndio mwajiri wako namba moja ni Mr. walikuwepo Mr. Sanga na Mr. Nice. Naomba mpunge mkono. Naomba nitangaze, mnavyoona ukumbi umepambwa, umependeza, basi haukukosa kuwa na watu waliosimamia masuala ya mapambo. Basi kamati hiyo iliongozwa na dada Amina Mahenge. Yamkini nikawa kuna baadhi ya kamati sijaitambulisha, basi naomba mnisamehe. Binadamu tumeumbwa kusahau, lakini naomba mtambue kwamba nimetambua uwepo wenu.
Asante mwenyekiti.
Baada ya hapo, sisi kama kamati tuliona si vyema kijana wetu Emmanuel na atukuzwe wakaenda nyumbani wakakaa bila kuikumbuka kamati, hasa ikizingatiwa mwenyekiti wa hii kamati anaitwa Sanga. Kama mnavyojua Sanga ni taifa kubwa.
Yes. Ukinga nilikinga Karibuni Town. Nipige makofi mwenyekiti.
Nashukuru sana MC, nashukuru sana MC. Kwa hiyo tukaona sisi ni lazima, siku hizi mambo yanaenda kidigitali. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe vijana wetu tunawapa uhuru wa kuhakikisha wanatayua vitu ambavyo vitafanya kama ni saini ya kamati. Kila watakapokuwa wamekaa wanaikumbuka kamati kwamba kwa hakika kamati ilitutendea haki. Na kwa kutambua vijana wetu wana elimu nzuri, na kwa kutambua vijana wetu ni watu wameruka, wameenda maeneo mbalimbali, wanajua nini kinastahili kufanyika, basi sisi kamati tukaona ngoja tuandae cheki ambayo wataweza kwenda kununua vile vitu ambavyo watahitaji kuvinunua ili kufanya ukumbusho. Mr. Emmanuel na mke wake atukuzwe. Tunaombeni sana kile mtakachokinunua kupitia huu mzigo ambao tunawakabidhi saa hizi, muhakikishe kila unapoamka asubuhi unasema kwa hakika kamati ilitutendea haki. Sasa sisi tumeandaa cheki ambayo ina thamani, sisi hatudili na shilingi. I'm sorry, nataka nitaje, we are not dealing with the shillings, tunadili na US dollar, US dollars, kwa sababu tunawatabiria vijana wetu kwamba kuanzia saizi atukuzwe.
You are dealing with US dollars. Safi kabisa.
Mr. Emmanuel, msisubutu kuvalue mitaji yenu katika shilingi. Mkivalue mitaji yenu katika shilingi mtakuwa mnajidanganya. Mvalue mitaji yenu katika dollars.
Ndio maana na sisi tunawakabidhi katika dollars. Kwa hiyo kamati ikaamua sasa, nitaje nisitaje au nikabidhi cheki tu? Nitaje nisitaje? Angalieni msije mkaenda kuwakopa vijana. Basi sisi kama kamati tunawakabidhi mzigo wa hundi ya NMB ambayo tumewadepositia kule kama shilingi, tumeweka dola 2,000.
Piga ni makofi mengi mengi. Haya, dola 2,000.
Sasa sijajua Emmanuel, naomba nipe mwongozo, nani nimkabidhi cheki?
Mwenyekiti cheki unamkabidhi Mr. anamkabidhi mama mtunzie. Asante sana.
Tafadhali naomba usitoe kitendawili. Mr. Emmanuel, sisi watu wa Mbeya, cheki akabidhiwe nani? Emmanuel niwaambia yeye yuko tofauti na MC, anasema akabidhiwe mama. Anayebeba mizigo ni mama. Anayebeba mizigo ni mama.
Ila mama hana mfuko, anamwomba Emmanuel amtunzie. Haya, twende. Mama muombe Emmanuel akutunzie, una mfuko.
Basi baada ya hapo ni kushukuru sana MC kwa kunipa hiyo nafasi.
Asante.
Tunashukuru, nafikiri tumefikia hitimisho la utambulisho wetu. Niwaombe kamati sasa tutawanyike kwa ajili ya kuhakikisha kila mgeni aliyetutembelea hapa.